Historia imedanganya na kupotosha asili ya mwanadamu. Sidhani kama huu uongo na upotoshaji bado unafundishwa kwenye shule zetu kwenye somo la historia. Sisi tulifundishwa na kuaminishwa kuwa asili ya mwanadamu ni mnyama nyani. Ni katika harakati za kutatua changamoto za maisha yanayomzunguka ndio akajikuta mpaka anaweza kusimama kwa miguu miwili na kutumia mikono kwa shughuli nyinginezo. Isibati za kuunga zikionyesha kutoka hatua za Homo sapieni mpaka Homo habilis, ambaye sasa alikuwa ni binadamu kamili. Kadiri tunavyozidi kuzama na kuhoji kuhusu hizi elimu na uhalisia wake, ndivyo tunavyozidi kuangaziwa na kufunuliwa kuhusu uongo na upotoshaji mwingi kisayansi, kibiolojia na kihistoria. Zana ya binadamu wa kwanza kutokana na nyani inawezekana kabisa ndiyo zana dhaifu zaidi na inayoongoza kwa uongo na upotoshaji kuliko zana nyingine zote kuhusiana na asili ya mwanadamu. Kuna maswali mengi ya kuhoji hapa. Swali la kwanza unaweza ukajiuliza, asili ya huyo nyani ni ipi? Kwa nini baada ya hapo nyani wengine hawakupitia mchakato wa mabadiliko mpaka kuwa binadamu? Kwa nini sasa nyani azae nyani na binadamu azae binadamu? Kwa nini kusiwe na kinyume cha binadamu kuzaa nyani na nyani kuzaa binadamu? Pamoja na mfanano wa vinasaba kati ya nyani na binadamu kwa zaidi ya 90%, lakini ukweli unabaki kuwa hizi ni asili mbili tofauti kabisa. Zana ya binadamu kubadilika umbo tangu kuumbwa kwa dunia inaweza kuwa na mashiko. Tukisoma misahafu tunaambiwa kuna watu waliishi zaidi ya miaka 800, lakini pia kuna simulizi za Wanefili, majitu makubwa yaliyoishi zamani. Rejea Zinjanthropus. Kadri miaka inavyosonga, umri wa kuishi unazidi kupungua na hata maumbo pia yanazidi kupungua. Na hii si kwa binadamu tu, bali hata wanyama na vitu vingine vingi. Zana pekee ambayo mpaka sasa inajadilika ni ile zana ya uumbaji wa kiimani, zana ya asili ya mwanadamu na uumbaji wa kimungu. Upotoshaji huu wa historia ulifanywa na watu maalumu. Je, unajua ni kwa nini? Na je, lengo lao lilikuwa ni nini? Usikose makala hii itakayoletwa kwako nami Abra Tuesday. Kwa maoni na ushauri unaweza kunicheki kupitia 0679 40 40 24. Asante. Historia.